Ndugu zangu wana stendi ya Magufuli, tuko hapa kwa jambo moja tu, jambo ambalo linahusu timu yetu ya taifa ya Tanzania kuelekea katika mashindano makubwa kabisa Afrika, mashindano ya CHAN ambayo yanatarajiwa kuanza hivi karibuni. Sisi tukiwa wenyeji wenza wa mashindano haya, lakini tukiwa tumepewa heshima ya kuwa na mechi ya ufunguzi katika mashindano haya. Jukumu letu la msingi sisi wana stendi ya Magufuli ni kujitokeza kwa wingi katika mechi hii ya ufunguzi, lakini kama haitoshi ni kujitokeza kwenye kila mechi ambayo itakuwa inachezwa katika uwanja wetu wa Benjamin Mkapa. Hapa nazungumzia mechi ya timu ya taifa ya Tanzania. Itakuwa ni fedheha kubwa na itakuwa ni noma kweli kweli tukashindwa Watanzania kwa wingi wetu kujitokeza uwanjani timu yetu ya taifa itakapokuwa inacheza. Sisi tukiitia ukiwa timu yetu ya taifa tutakuwa tumeifelisha pakubwa. Sasa basi, lazima tuwaoneshe Watanzania, tuwaoneshe wachezaji wetu ya kwamba wako nyumbani kwao, wapo katika ardhi ya kwao, kwa sisi kwenda kwa wingi uwanjani. Kila tutakapokuwa tunacheza, maana Mtanzania, hakikisha unaacha shughuli zako, unakuja uwanjani kuiunga mkono timu yako ya taifa ya Tanzania. Hakuna kitu chenye thamani zaidi kama wewe kuwa Mtanzania. Hakuna kitu bora zaidi na kitu cha maana zaidi kama wewe kuwa Mtanzania. Lakini haitoshi tu wewe kuwa Mtanzania, lazima utuoneshe kwa vitendo wewe ni Mtanzania wa aina gani, na Utanzania wako uko sehemu nyingi ya kuonesha, lakini kuanzia tarehe 2 ya mwezi wa 8 Utanzania wako unaonekana kwa wewe kuvaa jezi ya timu ya taifa ya Tanzania na kuja uwanjani Benjamin Mkapa kuja kutuonesha wewe ni Mtanzania wa aina gani.
Asante kiongozi.
Kwa wingi tuliokuwa nao wa Tanzania zaidi ya milioni 60, hatukosi watu 60,000 tu wa kuja uwanjani siku hiyo, na tunapaswa kuwekeza nguvu kubwa kwenye mechi ya kwanza. Mechi ya kwanza ndiyo mechi ambayo inatoa taswira na dira ya maandalizi yetu ya mechi hiyo, ya mashindano haya kwa ujumla wake. Kwa hiyo tuwekeze kila kinachowezekana, tupambane kama ambavyo tunapambania vilabu vyetu kuhakikisha ya kwamba Tanzania yetu, Taifa Stars yetu inafanya vizuri katika michuano hii ya CHAN. Tukianza vizuri mechi ya kwanza, tunatengeneza confidence kwa wachezaji wetu, tunatengeneza confidence kwa mashabiki wetu, na mechi ya pili na ya tatu ya hatua ya makundi zinakuwa ni nyepesi kwetu. Tukifanya makosa tukapoteza mechi ya kwanza, tunajiwekea ugumu na uzito kuelekea mechi zinazofuata. Hivyo basi, kila nguvu ya Mtanzania aiwekeze katika mechi ya kwanza, na nguvu tunayohitaji kutoka kwenu wa Tanzania, nguvu tunayoiomba kutoka kwenu wa Tanzania ni ninyi kuja uwanjani siku hiyo, tuje tuishangilie timu yetu, twende tukapate ushindi. Lakini kama haitoshi, tuna jukumu la kuyapamba ama kuipamba siku ya ufunguzi. Siku hiyo Afrika nzima na dunia kwa ujumla watakuwa wanaangalia kwenye runinga zao sherehe za ufunguzi wa michuano ya CHAN. Haitapendeza hata kidogo sherehe za ufunguzi wa michuano ya CHAN alafu majukwani patupu. Kitakachopendeza siku hiyo, majukwaa yote ya Benjamin Mkapa yakiwa yamejaa mashabiki 60,000. Lakini vile vile, ili kupendezesha zaidi sherehe za ufunguzi, majukwaa yote Yatawaliwe na jezi za bluu na jezi za Taifa Stars.
Asante kiongozi.
Mtu akiangalia anaona kweli hawa ni Watanzania wakiwa kwenye uniform ya jezi zao za taifa leo.
Asante kiongozi.
Kwa ndugu zangu wana stendi ya Magufuli, nisiwachoshe sana. Tuko hapa kwa ajili ya kuwaomba, kwa ajili ya kuwaita, kwa ajili ya kuwahimiza na kuwasisitiza ya kwamba tarehe 2 siku ya Jumapili tunawahitaji sana katika uwanja wa Benjamin Mkapa.
Asante.
Twendeni tukaipe sapoti timu yetu ya taifa ya Tanzania.